Alexander TV for professional update.
Mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Thomas Kambi aka FG, na leo kwenye exclusive interview niko na mama la mama pamoja na dada sana. Yeah, nafikiri unamwelewa Ivete huyo hapa, mama Mafoto. Yeah, bila kusahau tarehe 31 Nyaru Festival hiyo hapo siku za usoni inakaribia. Fanya kama unaandaa maokoto yako ili kupata tiketi chapu kwa haraka mapema sana, au sio? Inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Yeah. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa? Mishe vipi?
Barida.
Mama la mama kama mama la mama, au sio?
Mamdogo. Muda wote.
Siku nyingi sana,
Unyama.
au sio?
Yeah.
Kwanza umependeza.
Asante.
Yeah. Mama la mama, mama mwana.
Mwenyewe. Muda wote.
Yeah. Kwanza tuanze kwanza mwenye sifa zake mpenzi jamani. Kwanza umependeza.
Asante.
Yeah. Kwanza tungependa tuelewe gharama yako ya siku ya leo imeenda kwa shilingi ngapi?
Sikia.
Ya mavazi tu, sio ya gharama zingine, mavazi kwanza.
200,000.
200,000. Ya kwanza kuna kiatu kwa tuseme ti yuko peku, kuna kiatu. Kiatu shilingi ngapi?
50,000.
Gauni.
65.
Au sio?
Eh.
Nakubali sana. Tukienda huko juu huko usiseme umechorwa sijui nini nini nini.
Kichwa. Eh.
Waoneshe kwanza, waoneshe. Waoneshe ulivyochorwa, au sio?
Eh.
Mchoro. Uwago unasema kwa shilingi ngapi?
7,000 tu.
Au sio? Yeah, kwanza
Na mchoro lakini.
kuchanga na mchoro kwa sababu inampa kinyozi kazi. Yeah. Kwanza tungependa kuelewa happy birthday maandalizi ilikuwaje?
Ah. Nilianza kuandaa tu, nilikuwa na hela yangu nikaamua nifanye birthday yangu.
Kwa sababu tukiangalia kwa sasa hivi ni mara yako ya kwanza kufanya happy birthday au kufanya happy birthday party. So tungependa kuelewa ni changamoto gani ulizipitia mpaka kitu kiwe hivi, kiwe kikubwa namna hii.
Ah, sikupata changamoto yoyote maana nilisapotiwa. Kuna marafiki walinisupport pamoja na ndugu ko. Na mimi nilikuwa na hela yangu nikaona acha tu nifanye birthday ni enjoy na wenzangu. Eh.
Uenjoy.
Eh.
Labda kwa sababu tunaelewa dada sana ni mwanamemba wa Mwalo, au sio? Labda Mwalo ilifanya chochote hapa.
Eh, ilinisupport na unajua tena ile ni kundi ni lazima inisupport maana mimi ni mwanamemba wa Mwalo.
Yeah.
Eh.
Ukiangalia pembeni pale kuna nani?
Eh, mtoto wangu.
Au sio? Anaitwa nani?
Lady P.
Lady P.
Eh.
Oi, mambo. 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 Unaitwa nani? Anaongea. Yeah. Kwanza mama la mama kama mama la mama. Unajisikiaje? Mwanamemba kutoka Mwalo anafanya kitu kikubwa kama hicho?
Vizuri sana.
Au sio?
Maana kilikuwa kitu ambacho wengi walikuwa hawakitegemei kama kitatokea. Walikuwa wanafikiri kwamba party ni ya kitoto. Wengi walikuja kushangaa walivyoona mazingira yenyewe. Yeah.
Vinywaji, yeah.
Lazima watu wawe wamestuka sana, wana mstuko.
Au sio?
Yeah.
Wamepata kiwewe.
Ndio.
Yeah. Labda ungetuambia neno lolote kuhusiana kwanza na happy birthday party hapa. Wewe kwako umeionaje?
Hii birthday ni kali, alafu ni nzuri, imependeza na imegharamika pia.
Au sio?
Yeah.
Mama la mama kama la mama.
Mimi huyu.
Yeah. Kama kawaida mimi Thomas Kambi aka 4G tunazidi kupiga mwingi. Mama Mafoto. Yeah, pamoja na mama la mama ni full mamdogo.
Mamdogo. Yeah.
Ni full ma story mamdogo pamoja na mama Mafoto. Leo utaenjoy sana. Kwanza tuzungumzie kuhusiana na Nyaru Festival. Au sio? Umeonaje Nyaru Festival?
Yuko sawa, maana tayari isha trend inajulikana. Kwa naamini itakuwa sawa tu.
Yeah. Tuzungumzie kwa dada sana. Kwako itakuwaje?
Vizuri sana mimi, maana mimi mwenyewe najiandaa sana kwa ajili ya Nyaru Festival.
Au sio? Unajiandaa vilivyo? Yeah. Mama la mama, napenda nipate sauti yako kuhusiana na Nyaru Festival. Umejipangaje kuhusiana na Nyaru Festival?
Na mimi sijajipanga.
Hujajipanga kwa nini?
Kwa sababu sijajipanga na yani sitoenda, yani kifupi.
Au tuenda kwa Nyaru Festival?
Yeah.
Au tabaki nafanya fanya nini nyumbani?
Shughuli za nyumbani tu.
Kama shughuli gani? Tariki 31 mpaka mwaka mpya utabaki unafanya nini nyumbani ukose kwenda kuenjoy, kucelebrate?
Mimi nitakuwa nyumbani kwenye, si unajua ni mimi ni mama la mama.
Yeah.
Mimi ni mama wa watoto.
Yeah.
Nitakuwa na shughuli nyingi nyumbani.
Au sio?
Yeah.
Utakuwa na shughuli mingi.
Nyingi sana.
Lakini ukizingatia watoto hata huko kwenye shughuli yako hawatakuwepo, watakuwa kwenye Nyaru Festival.
Watoto?
Yeah.
Amna.
Unapinga.
Haiwezekani.
Au sio? Nakubali sana.
Yeah.
Anyway, neno la mwisho kwa mashabiki kuhusiana kwanza na kundi lenu la Mwalo. Pili kuhusiana na happy birthday party hapa.
Neno la mwisho kwa Mwalo. Neno la mwisho kwa Mwalo ni kwamba sisi tupo na tutazidi kuwepo, ila tu wasubiri kitu fulani ambacho kitatokea hapa.
Au sio?
Yeah.
Be ready guys.
Mwalo kama Mwalo.
Au sio?
Yeah.
Be ready guys, Mwalo na jambo lao suni. Okay? Neno la mwisho kwa Mwalo kama Mwalo. Pia kuhusiana na birthday party hapa na la mwisho kuhusiana na Nyaru Festival.
Kwa sababu ya Mwalo, mimi nashukuru tu kwa sababu ameitika mwaliko wangu, wito wangu, ni ishara ya upendo.
Yeah.
Pia nashukuru tu birthday yangu naona inaelekea pazuri. Iko sawa, siona kipingamizi au uzuizi wote ule, hapana. Iko sawa kiufupi ko. Naamini itamalizika tu sawa.
Yeah. Kuhusiana na Nyaru Festival.
Festival mimi nawaombea tu kwanza nyinyi wenye Nyaru yenu. Mimi nipo tu hapa.
Nyaru yetu.
Nipo kwa ajili yenu, nitafika kwa ajili ya kuwasupport, si unajua tena.
Yeah. Okay. Dada sana, tungependa kuelewa kitu kimoja, swali la uchokozi. Wafo vipi ya kuchangiza kidogo hapo?
Si nimekwambia wewe uliniuliza sijui nilijiandaje kuhusu sherehe yangu, nikamwambia nimesapotiwa na ndugu jamaa na marafiki ko.
Ningependa kuelewa katika hao marafiki au ndugu, Wafo nalitia mkono hapo?
Si ni rafiki lakini.
Aliweka?
Ni rafiki.
Aliweka?
Ni rafiki.
Aliweka?
Ni rafiki.
Yeah, tunaelewa ni rafiki sawa. Aliweka?
Ni rafiki. Mimi nisema ndugu jamaa na marafiki wamenisupport, kwa hiyo ni rafiki.
Aliweka. Alisupport. Aliweka au alisupport? Aliweka au alisupport?
Si ni rafiki lakini.
Au sio? Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi Thomas Kambi aka 4G. Kama ulivyoona ilikuwa ni full masoni na dada sana pamoja na mama la mama mamdogo, bila kusahau Nyaru Festival ni ya moto sana, atupoi atupoi kama kawaida. Behind the camera niko na kubwa la madui, I mean director picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.